Hatufanani nao kwenye vipindi vingine na habari zao. Icon TV ndio baba lao, ndio namba moja, sisemi sisemi, oh, hatufanani nao kwenye vipindi vingine na habari zao. Icon TV ndio baba lao, ndio namba moja, sisemi sisemi sisemi. Yes, it's your boy Faisal, naangalia Icon TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu zangu wanahabari, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jambo ambalo tumekutana kwalo asubuhi ya leo lipo suala la mtu mmoja huko mkoa wa Pwani ambaye anadai kwamba yeye ni Muislamu, lakini anadai pia kwamba amepewa ufunuo, amepewa wahi, yeye amepewa ufunuo na roho ya Nabii Ilyas au Elia imemuingia yeye, na sasa yeye ndiyo Nabii Elia mwenyewe au Nabii Ilyas mwenyewe.
Umesikia ile kitu ungepandishia kwa juu ungeunganisha na ya gold. Ipande.
Sasa dhana hii ambayo kwenye Kiingereza ni dhana inayoitwa reincarnation. Reincarnation yenyewe ni dhana ya mtu baada ya kufa roho yake kuingia katika kiwiliwili cha kiumbe mwingine, iwe mwanadamu au mnyama au chochote kile. Sasa dhana hii ndio ambayo anaenda nayo yeye, dhana ambayo haikubaliki katika Uislamu, kwa sababu Uislamu katika nguzo zake za imani mojawapo ni kuamini akhera, kuamini siku ya mwisho na yanayofuatilia, kufufuliwa, kiyama, kuhesabiwa na hatimaye kulipwa pepo au moto. Hii ndio dhana ya, ndio imani ya Uislamu. Uislamu unaamini juu ya uwepo wa siku ya mwisho na yanayofuata, kufufuliwa, kusimama kiyama, kuhesabiwa, kulipwa ima pepo au moto. Na dhana ya reincarnation kwamba ukishakufa roho yako inaweza ikaingia kwenye paka ukawa unaishi kule London, hii si dhana inayokubalika katika Uislamu. Kwa hivyo huyu ambaye anadai kuwa ni Muislamu kisha mashiko yake ni dhana ya reincarnation, sawa sawa, jambo hili halikubaliki katika Uislamu. Sasa anadai kuwa ni Muislamu, anadai juu ya dhana ya roho ya Nabii Elia au Elias kumuingia, na anatumia Qur'ani na mafunzo ya Uislamu. Jambo hili lilifanya viongozi wetu, baraza la mashehe kule mkoa wa Pwani wakiongozwa na shekhe wao Sheikh Hamisi Mtupa kule, wakalifanyia kazi hilo jambo na wakaleta maazimio yao kwa Mheshimiwa Mufti, na Mheshimiwa Mufti alikaa na baraza lake la ulama kulizungumzia hili jambo, na hatimaye Mheshimiwa Mufti ametoa taarifa yake kwa umma juu ya jambo hili. Sasa Kwa heshima na taadhima, nikiwa msemaji wake mkuu, napenda kulisoma sasa tamko la Mheshimiwa Mufti juu ya kadhia hiyo. Habari kwa umma, ndugu zangu wanahabari, assalamu alaikum, amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwenu. Nimewaita hapa leo waandishi wa habari ili kupitia kwenu niweze kuwafikia Waislamu wote wa Tanzania pamoja na Watanzania kwa ujumla kuzungumzia juu ya kadhia ya mtu mmoja aliyejitokeza huko mkoa wa Pwani kudai kuwa yeye ni mtume. Kwa mujibu wa maelezo yake yaliyoenea katika mitandao ya jamii na yale tuliyoyapokea kutoka kwa baraza la mashehe wa mkoa wa Pwani chini ya kiongozi wake Shekhe na Kadhi wa mkoa wa Pwani, amedai kuwa yeye ni Nabii Iliasa, kwa maana ya kwamba roho ya Nabii Iliasa imemuingia yeye Hamza Issa, na kwa hivyo yeye amekuwa Nabii Iliasa. Baraza la Mashehe wa mkoa wa Pwani limeleta maazimio yake katika ofisi yangu hapa makao makuu, na mimi baada ya kukaa na baraza langu la ulama na kupitia kile alichokiandika na kukisema pamoja na azimio la mashehe wa mkoa wa Pwani chini ya kiongozi wake Shekhe wa mkoa wa Pwani, mimi na baraza langu la ulama tumefikia maamuzi yafuatayo. Mosi, baraza la ulama linakubaliana na kuafiki maazimio yote ya baraza la mashehe wa mkoa wa Pwani. Baraza la mashehe wa mkoa wa Pwani liliazimia kwamba huyu asiruhusiwe kufanya mahubiri yoyote ya Kiislamu nchini Tanzania, mahubiri ya Kiislamu, kwa sababu anachokihubiri ni kinyume na Uislamu. Lakini pia walitaka miongoni mwa hayo maimamu kutompa nafasi ya kuzungumza katika misikiti, kuzuia CD zake za upotoshaji, lakini pia kwa sababu jambo analolifanya lina hatari ya kusababisha uvunjifu wa amani, adhibitiwe pia. Hayo yalikuwa ni maamuzi ya baraza la masheikh wa mkoa wa Pwani. Kwa baraza la ulama linakubaliana na kuafikiana maazimio hayo. Pili, baraza la ulama linatoa wito kwa vyombo vya dola kuchukua hatua stahiki dhidi ya mtu huyu, kwani anachodai hakimo kabisa katika mafundisho ya Uislamu, na kwa hivyo kudai kuwa yeye ni mtume na kisha kujisema kwamba yeye ni Muislamu na kutumia maandiko ya Uislamu ni upotoshaji mkubwa kabisa ambao ukiachwa bila ya kudhibitiwa ni kuruhusu fujo na uvunjifu wa amani. Baraza la Ulama linawataka Waislamu wa mkoa wa Pwani na hasa Kibaha, Misugusugu na Waislamu wote kwa ujumla kuendelea kuwa watulivu na kuviachia vyombo vyetu vya usalama vifanye kazi yake ya kumdhibiti na kumshughulikia mpotoshaji huyu, kwani maelezo na mafundisho ya Uislamu yako wazi kabisa kwa kila Muislamu wa kada yoyote kwamba hakuna mtume tena katika Uislamu baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na kwa hivyo upatikanaji wa mtu ndani ya Uislamu kudai kuwa yeye ni mtume ni kuamsha hisia kali za Waislamu hapa nchini. Baraza la Ulama linapenda kuwafahamisha Waislamu kwamba yoyote atakayemfuata mpotoshaji huyu atakuwa ametoka ndani ya Uislamu. Kwenye Uislamu yako mambo ukiyafanya yanakutoa katika Uislamu, na mojawapo ni hili kwamba Waislamu kwa ujumla wao wanakubaliana juu ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni mtume wa mwisho. Sasa kuja mtu mwingine akadai kapokea ufunuo, akadai kaingiliwa na roho na akajitangaza utume, jambo hilo linamtoa nje ya Uislamu. Baraza la Ulama linasisitiza kwa vyombo vya usalama kuchukua hatua kwa haraka, kwani kuchelewa kufanya hivyo ni kuruhusu vurugu ambazo kwa hakika hatuzihitaji kabisa katika nchi yetu. Na mwisho kabisa, natoa wito kwa washekhe wa mikoa na wilaya nchini pamoja na viongozi wa taasisi mbalimbali za Kiislamu hapa nchini kutotoa fursa yoyote kwa huyu Hamza Issa anajiita kuwa ni mtume, kwani kufanya hivyo Ni kuwa sehemu ya kuruhusu upotoshaji wake kuendelea katika jamii yetu. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum. Sheikh Abubakar Zubair Ali, Mufti wa Tanzania. Hili ndugu zangu waandishi ndilo tamko la Mheshimiwa Mufti wa Tanzania na Sheikh Mkuu Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali kwa niaba ya Baraza la Ulama BAKWATA Taifa. Sasa niko tayari kwa maswali yote mlio nayo. Karibuni. Naam Haji.
Naomba kujua baada ya mafundisho yake kuna watu ambao wamemfuata yeye kuwa kama wafuasi.
Kwa taarifa tulizonazo hilo lipo na ni kawaida ya kiulimwengu hiyo. Kitoa habari yoyote ile hukosi watu. Kwa hivyo watu wameanza, lakini wale laymen wanaathirika zaidi kwa sababu anashika msahafu na anaeleza na anayo yaeleza, na layman hana uwezo wa kupambanua hayo mambo, kwa hivyo anawapotosha watu. Swali jingine. Naam.
Naam, kwa jina naitwa Bernard Rugongo, natoka Daily News. Nitaka nifahamu huyu mtu amekuwa akifanya shughuli hizi kwa muda gani, na alikuwa anafanyia hasa kwenye maeneo gani, kwenye maeneo ya wazi au misikitini?
Hili tukio ni la hivi karibuni. Tukio ni la hivi karibuni ambapo katika eneo la Kibaha Misugusugu ndiko ameanza kutoa maelezo yake hayo, akiwakusanya watu na kutoa hiyo mihadhara yake, lakini pamoja na kuandaa zana za kihabari za kusambazia huo ujumbe wake. Naam.
Swali langu la pili kwamba baraza limeamua asijihusishe wala kutembea kwenye misikiti au mahali popote.
Naam.
Ikiwa hatafanya hivyo na akaendelea na shughuli zake hizo, je, baraza litachukua hatua gani juu yake?
Muhimu ni kwamba mtu yuko huru kuhubiri anachokitaka katika imani yake. Jambo la msingi ni kutoihusisha imani ya Kiislamu. Yaani tatizo letu lipo katika kuuhusisha Uislamu, kwamba yeye anauhusisha Uislamu na hayo anayoyasema, wakati hayo mambo hayahusiani na Uislamu, bali si mafundisho ya Uislamu. Kama angefuata taratibu kwa angesajili dini yake na akaendelea, unaelewa? Lakini kule kuhusisha Uislamu, Baraza la Ulama BAKWATA Taifa ndicho chombo chenye kuchunga nidhamu ya dini nchini. Kwa hivyo, kwa mujibu wa katiba ya baraza, kwa kuwa Baraza la Ulama ndicho chombo cha kuchunga nidhamu ya dini, yanapotokea matukio ya upotoshaji kama haya, ni miongoni mwa majukumu ya Baraza la Ulama kutoa kauli na kukemea na kutoa pia mwongozo, na ndicho ambacho Baraza la Ulama BAKWATA Taifa chini ya Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali imefanya. Karibu.
Naam, nitaka nifahamu kama hii ni mara ya kwanza kutokea kwa jambo kama hili au ilishawahi kutokea huko nyuma.
Jambo kama hili kwa sura hii ya kuingiwa na roho kisha akageuka yeye kuwa ndo mtume wa roho hiyo, ni jambo la kwanza kutokea duniani, kwa maana kwamba kwa sura hii ya utume au dhana kama dhana, nimesema hapa ni dhana inayofahamika na wako wanaoamini katika dhana hiyo nje ya Uislamu, kwamba mtu akifa roho yake inaweza ikaingia kwenye, ikaanza maisha mapya kwa paka, kwa kondoo, kwa nani. Lakini hiyo si dhana inayokubalika ndani ya Uislamu. Ndani ya Uislamu imani yetu ni mtu akishakufa kuna siku hiyo ya mwisho, mbele kuna kufufuliwa, kuna kiyama, kuna kuhesabiwa na hatimaye kulipwa pepo au moto. Na ile dhana ya cyclic rebirth au reincarnation, ile dhana haikubaliki katika Uislamu. Kwa dhana hiyo ni mtu mpya. Ama kwa general kudai utume huko duniani na hata hapa Tanzania zamani wamepatikana kutokana na watu kama hawa, lakini wengine walikuwa ni watu wagonjwa wa akili, waliangaliwa wakajulikana ni wagonjwa wa akili wakapuuzwa. Lakini huyu anaona si mgonjwa wa akili, bali kadhamiria kuleta huu upotoshaji Ambao una athari katika dini. Sasa kwa kuwa Baraza la Ulama BAKWATA Taifa ndicho chombo chenye kudhibiti nidhamu ya dini nchini, kimelazimika kulifanyia kazi na kutoa tamko na maelekezo juu ya jambo hili.
Umesema kwamba kuna watu ambao wameshaanza kumfuata, ingawa hatujui idadi yao ni ngapi. Je, baraza linafanya nini kuwasaidia hawa watu?
Ndio hii taarifa, na kupitia kwenu kuna kipengele kizima hapa, kwa sababu huyu alichokifanya kwa mujibu wa imani ya Kiislamu kinamtoa katika Uislamu. Kwa hivyo atakayemfuata ajijue naye practically amejitoa katika Uislamu.
Ushafika BAKWATA?
Wewe.
Naam. Naam.
Hapa.
Swali jingine.
Hapa.
Karibu.
Mimi nilikuwa nataka nifahamu kwamba yeye anajitangaza kwamba yeye ni mtume. Labda kuna kitu gani special ambacho alichokuwa nacho ambacho wengine hawana mpaka anafikia hatua kujitangaza kwamba yeye ni mtume?
Hatujakiona kitu special, hatujakiona. Tunaloliona sasa hivi ni tangazo na propaganda.